Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Naomba niwaambie muungano huu una faida kubwa sana kwetu. Naomba niwaambie leo hii waziri wajumbe wote wamechangia hapa ndani kwa upana kabisa, jinsi gani muungano huu umeleta faida kubwa. Sisi wengine tunafahamu, watu kwa mfano wale Walindi wanafahamu, lakini ukienda kule, mara nyingi tunazungumza leo, ukienda kule Kahama utakuta watu wanafanya biashara, watu kutoka Kojani, watu kutoka Tumbatu, utakuta Kahama, utakuta Mbarali wanalima mpunga. Lakini ukienda kule Zanzibar utakuta Msukuma na Mnyamwezi yuko kule. Yote hii ni faida ya muungano, unatengeneza mahusiano mzuri ya kutengeneza uchumi wetu. Kwa hiyo muungano wetu una faida kubwa sana, na ndio maana niwashukuru wajumbe wabunge wote kwa kuchangia. Wote mmekiri wazi kwamba muungano huu una faida kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Yala mambo mengine madogo madogo ni shughuli ya kuweza kuyashughulika nayo. Kwa mfano ile swala la mizigo tutaenda kulifanyia kazi. Nafahamu wakati mwingine sasa natoa maelekezo, lakini kuna watu wengine wadogo huku chini shughuli yake inakuwa kubwa. Yale ambayo yanataka compliance watu walipe, wataweza kulipa, lakini kama kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa tuvitengeneze taratibu, hivi tutashughulika navyo. Tutaongea na wenzetu ambao wako bandarini pale wanafanya jinsi gani wa kuangalia mizigo hiyo, nini kifanyike. Lengo kubwa ni kwamba tuishi katika nchi kila mtu ajisikie ana amani zaidi. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana kakangu pale alipozungumza swala zima kwamba kwa nini watu wasiingie na passport Zanzibar, nikasema ah, kaka, wazo zuri, lakini unataka kuturudisha nyuma. Katika mchakato huu serikali ya awamu ya pili chini ya Alhaji hayati Mzee Mwinyi wakati kule na serikali iliyokuwa chini ya Salmin Amour, kipindi kile walikuwa wanajadili jambo hili, lilitoka kipindi hicho na likaonekana ni watu inaleta usumbufu. Hivi mtu leo, ndugu yangu mtani wangu Gwajima atoke kwake wale Kawe akienda kule Zanzibar atafute passport, tutarudi nyuma sana, na hii sio makusudi ya muungano wetu. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tunaenda vizuri. Haya mengine matatizo madogo madogo na hasa yale mambo mengine ya mfuko wa jimbo kama naibu wangu alivyozungumza,
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.